Walioniuliza swali moja ya kwamba Mtukufu Rais alitoa kwa kanisa fulani 20 million, 20 million, 20 million, na akaahidi pia atapatiana pala 100 million. Unajua, mimi sijaona makosa ya rais. Sijaona makosa ya rais. Kwa sababu haujui mtu amefikiria nini kutoa. Nyinyi ndio mnaona nje. Hamjui. Kila mtu ana kinachomkula. Kwa hivyo anashindwa apeleke wapi apate kuponywa ama apate kufuata kitu fulani. Kwa hivyo nyinyi hamjui. Unajua sadaka ni moyo. Nizimie kitu. Sadaka ni moyo. Jehova atukuzwe. Sadaka ni moyo. Mimi naweza toa hata 50 billion nikiwa nayo. After all, pesa ni ya nini duniani? Watu wenye nimeona wakizikwa wiki hii yote wameziacha tu, hata haina maana. Mtu anayetoa sadaka kanisani anatoa kulingana na moyo, na hujui kwa nini ametoa. Soma Biblia vizuri. Walitoa kuliko 20 million wafalme. Hata ndio mtu aende ambiwe tu punda za baba yetu zilipotelea wapi. Angalia vitu zenye walibeba zinashinda hiyo pesa, ndio waambiwe. Hamjui ya kwamba mwisho wa mambo yote ni sadaka duniani? Tunajitakasa kwa sadaka. Na mimi nawaambia ukweli, hata tuanze kuipiga vita, watu watakapookoka na kujua kutolea Mungu ni faida. Mimi sijaona ubaya wote kwa kutoa kwa ile church, kwa maana labda Mungu alikuwa na sababu anataka kufanya nini, mimi sijui. Lakini chenye mimi najua vizuri ni kwamba sadaka hatutoe 100 million ni yako, umetoa kwa hiari, una sababu ya kutoa. Maana mtu hawezi toa tu bure, hawezi toa tu bure. Tuna wakati mwingine Mungu anaweza kunenea na ukafanya vile moyo unataka. Mimi nasema watu waachane na sadaka za makanisa. Hizo ni kitupilio kwa hiari ya moyo wa mtu. Maana hujui hiyo sadaka inaongea wapi. Sadaka ni kama tembe zenye mtu anameza akiwa na kansa. Huwezi jua anameza tembe ngapi. Sadaka ni siri ya mtu, anajua mahali inaenda kumponya. Kwa hivyo watu waachane na mambo ya sadaka kanisani. Wache kusema wakiona mtu akitoa na teta. Please, hicho ni kitupilio cha mwanadamu. Hakuna mtu anatekwa nyara na hakuna mtu anaonyeshwa bunduki. Kila mtu hutoa kwa hiari. Kwa maana Biblia inaruhusu watu watoe. Walitoa kwa mali zao. Na labda anatoa hivyo ili Kenya iwe na amani, hatujui. Maana ndio kiongozi, anaweza kuwa anatolea Kenya nzima ndio mvua inyeshe Kenya. Anaweza kuwa ametoa hivyo ndio vyakula vipatikane Kenya. Kwa maana huyu ni kiongozi anayelilia nchi.